Habari gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, nikukaribishe kwenye kipindi chetu pendwa cha Ukristo na Vijana. Mimi ni Jocelyn Zefania, lakini siku ya leo niko na mgeni mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mdemu kutoka kanisa la EAGT Kwembe Mlango Mzuri. Na somo letu kwa siku ya leo ni umuhimu wa kijana kuwa mnyenyekevu, lakini mada ni kijana na unyenyekevu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ninashukuru sana kunikaribisha.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Christopher Mdemu, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Kwembe Mlango Mzuri. Tuko pale tunamtumikia Mungu. Nakushukuru ndugu mtangazaji kwa kunikaribisha katika Channel 10 ili tuweze kuwajenga vijana na Watanzania wote katika misingi ya kumpenda Mungu.
Amina.
Kwa hilo nimshukuru Mungu namba moja, lakini pia nishukuru uongozi wa Channel 10 kwa Channel 10 Plus kwa kuwa na maono ya kwamba vijana ni muhimu kumjua Mungu au kumtumikia Mungu.
Channel 10 Plus.
Ni watu wachache wenye maono kama hayo. Wapo wengi wenye chaneli lakini hawajafikia kuwa na maono mazuri ya kuwa na mzigo wa kuwaokoa vijana. Kwa hiyo kupitia hilo, kwanza kabla ya maandiko, nimshukuru Mungu sana kwa viongozi, lakini pia kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo nadhani ushatoa kichwa cha somo letu. Kwa hiyo tutakwenda kusoma moja kwa moja katika kitabu kile cha Petro sura ile ya 5 mstari wa 6 ili kuendelea na kipindi chetu. Karibu ndugu mtazamaji, twende pamoja, tujifunze pamoja ili tuweze kumjua Mungu na umuhimu wa Mungu. Wewe kama kijana unatakiwa umjue Mungu kwa namna gani, umtumikie Mungu kwa namna gani? Karibu ndugu mtangazaji, nisaidie kusoma ili tuende wote pamoja, usiondoke.
Amina. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Asante. Sasa naomba urudie tena, twende taratibu, hata kama mwingine alikuwa yuko mbali, basi aweze kutega sikio, aweze kuyatambua maandiko ambaye ni kichwa chetu cha somo kipo mahali hapo. Karibu.
Inasema, vivyo hivi nyinyi vijana
Ndivyo hivyo nyinyi vijana
watiini wazee,
watiini wazee, naam
naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu
nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu
mpate kuhudumiana,
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu
kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
huwapinga wenye kiburi,
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili awakweze kwa wakati wake. Katika kitabu cha Petro, mwandishi ni Petro, mwanafunzi wa Yesu, ambaye huyu kazi yake alikuwa ni mvuvi kabla hajawa mwanafunzi wa Yesu. Kazi yake alikuwa ni mvuvi. Yesu alipoanza kuwaita akamwita na Petro. Na Petro baada ya kumtumikia Mungu hakutuacha hivi hivi, akatuandikia maandiko ili tuweze kuishi katika neno la Mungu. Sasa katika kitabu alichosoma maandiko yanasema hivyo hivyo, nyinyi vijana nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Mungu ili mpate. Yani maana yake ni kwamba anachozungumzia kujikweza ni sehemu ya kujiinua, lakini tunapokuwa tunanyenyekea Mungu tunampa nafasi, yeye ndio anaweza kutukweza au kutuinua, kututoa sehemu ambayo Tulikuwa tuko chini, lakini Mungu anakupandisha. Kiufupi, ndugu mtangazaji, ni kwamba katika maisha kuna mtu mwingine ambapo akishapata kitu kidogo sana analeta dharau, anawadharau hata wazazi. Sasa Biblia inazungumza juu ya vijana, lakini Biblia inazungumza juu ya wazee. Sasa anazungumzia kijana kwa sababu kijana ni kama yani ni nguzo juu ya taifa. Kijana ni nguzo juu ya Mungu. Hata Petro, hata Yesu Kristo wakati anafanya kazi, utaona hakuwaita wazee ili kufanya nao kazi. Aliwaita vijana kwa sababu vijana ndio jicho la Mungu. Lakini hao vijana pia ndio imekuwa jicho la shetani. Sasa kufika mahali hapa ni kuwajenga watu wamjue Mungu zaidi, ili watoke katika lile jicho la adui shetani wamwelekee Mungu. Niseme jambo moja la msimu na la thamani sana. Watu wengi wanateseka hata na magonjwa. Moja ya vitu ambavyo vinatutesa ama vinawatesa ni kuwa na kiburi, kujisikia. Thamani ya kujisikia ni ya shetani. Thamani ya unyenyekevu ni ya Mungu. Hata mtu angekuambia nimeokoka naelekea mbinguni, kama hana unyenyekevu, hana wokovu ndani yake. Ndugu mtazamaji, rafiki, jamaa, unaposikiliza neno la Bwana usiliache liende kama lilivyo. Lipokee ili likusaidie kwenye maisha yako. Unaweza ukaona kwamba mimi nina kiburi cha namna gani? Yaani kifupi, kiburi ni sehemu ya kujisikia umimi, majiono. Labda Mungu amekubariki una gari, labda Mungu amekubariki una nyumba, unawanyanyasa wengine, labda una wafanyakazi. Unaanza kujisikia na kuona wengine si kitu, ila wewe ni zaidi ya wengine. Maandiko anasema ajikwezae hushushwa, ajishushaye hukwezwa. Yaani Mungu huyu tunayemtegemea, Mungu huyu tunayemtumikia, yeye maandiko anasema fedha na mali zote ni mali zake. Kwa hiyo walio watoto wake ndio wanaozitumia hizo mali. Mungu kukupa wewe na kumnyima yule hajafanya kosa.
Ndiyo.
Uwe mnyenyekevu. Amina mtangazaji.
Amina.
Amina mtumishi wa Bwana.
Amina.
Uwe mnyenyekevu kwa sababu unyenyekevu ni sehemu ambayo Mungu anaweza akakupa vingi zaidi kupitia kujishusha.
Kujishusha.
Kujishusha. Hata kama ungekuwa una nyumba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yesu akasema hata kama utaipata dunia nzima iwe mali yako, itakufaa nini kuliko kuukosa ufalme wa mbinguni? Maana yake nini? Kwamba katika vitu vyote hivi hata ungekusanywa vyote, kuna mwisho wake. Biblia inasema dunia inapita na vitu vyake, lakini neno la Mungu litabaki pale pale.
Pale.
Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, endelea kumtumikia Mungu kwa wakati wa kujishusha na unyenyekevu. Usipokuwa mnyenyekevu, adui shetani anaweza akakupiga. Na ndio maana hivi leo unaweza kukuta mtu ana mali nyingi sana. Mimi kama mchungaji nimepitia mambo mengi sana, lakini nimekutana na watu ambao Mungu amewabariki kwa pesa, Mungu amewabariki kwa kipato, lakini bado huyu Mungu wa mbinguni ameachilia matatizo juu yao. Hatuwezi kusema kwa sababu sio wanyenyekevu, hapana. Maana pia tunaweza tukajifunza kwa Ayubu, pamoja na kwamba alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mwenye haki, alipata kupitia. Lakini moja ya watu kama hao wengine wanakuwa na kiburi. Amen.
Amen.
Amen. Yaani hatukuchukulia wewe mtangazaji, hatukuchukulia wewe mtazamaji mwenzangu au mtazamaji wewe unayeniangalia kwamba wewe hayo unayapitia ni kwa sababu ya mateso. Hapana. Ni kwa sababu ya kiburi. Hapana. Hatukuchukulii wewe ni kwa sababu hayo yanayapitia ni kwa sababu sio mnyenyekevu. Hapana. Somo letu limejengwa kwenye misingi ya unyenyekevu. Kuna uwezekano wewe ni mnyenyekevu sana, lakini Mungu anajivunia wewe na ndio maana unayapitia hayo. Lakini pamoja na yote, Mungu yuko tayari, ama ukichukua hatua ya kumwamini, hata hivi leo kila kitu kinafika mwisho. Kuna watu ambao waliweza kufikiria Na walipitia magumu sana. Hawakujua kwamba Mungu anaweza yote. Kwa mfano, maandiko yanasema na mwanamke mmoja alikuwa kutoka damu kwa muda wa miaka 12, akagharamia vitu vyake wala isimfae kitu. Aliposikia habari za Yesu akasema, nitakwenda kuligusa lile vazi. Na wakati amechukua ile hatua akaenda kuligusa tu lile vazi, Yesu akasema, imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Ninachotaka kuambia ndugu yangu ni kwamba imani ni msingi wa maisha, lakini unyenyekevu bila imani haiwezekani. Amen.
Amen.
Imani bila unyenyekevu haiwezekani.
Haiwezekani.
Ni vitu ambavyo vinashabikiana. Usimdharau mtu wakati bado unaishi. Unaweza ukamuona leo yuko vile, lakini kesho akainuliwa zaidi yako. Kuna wengine wana magari yao, akipita ameweka tinted, anamwagia maji mtu huku anaona, yani sio bahati mbaya, lakini kwa sababu anamfahamu, anajua hawezi kumsaidia. Tusiwe hivyo watumishi wa Bwana. Amen.
Amen.
Basi tutaendelea mbele na kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 34. Kama ungekuwa unaandika na daftari lako naandika, Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Karibu tusome, tuendelee.
Methali sura ya 3 mstari wa 34 unasema, hakika yeye huwadharau wenye dharau,
Twende taratibu. Hakika yeye huwadharau wenye dharau,
bali huwapa wanyenyekevu neema.
bali huwapa wanyenyekevu neema. Maandiko yanasema hakika yeye, yani anasema hakika yeye, yani Mungu huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mungu wa mbinguni anawadharau wale wenye dharau, anawapa wanyenyekevu neema. Tukasema msingi wa neno letu unyenyekevu, kijana na unyenyekevu. Sasa Mungu anawapa neema. Neema iko neema aina nyingi ndugu yangu. Neema nyingine ni ya kuishi tu maisha marefu, hata kama huna pesa, lakini Mungu amekupa neema ya kuishi maisha marefu. Mungu amekupa neema ya kutokuwa na magonjwa. Mungu amekupa neema ya kuwa ni mtu mwenye jina kubwa kwenye dunia. Mungu amekupa neema. Yaani kila mmoja anaweza Mungu akatoa neema kwa namna ya kipekee, lakini msingi mkuu ni unyenyekevu. Anawapa wanyenyekevu neema. Nizungumze jambo moja. Kuna watu wengine ambao hata kanisani ukimuona hujui anaumwa. Yaani anaenda kanisani wakati ana shida. Anapiga simu, anataka maombi. Yaani akiwa kitandani hajui yeye ya kwamba anatakiwa kwenda kanisani kutafuta msaada wa kimungu. Yeye anataka kufuatwa. Yaani mchungaji, ninaumwa nahitaji kuombewa, lakini hospitali anakwenda. Yaani kiufupi anajua kwamba mchungaji shida aliyokuwa nayo yeye anataka pesa. Kwa hiyo anakupigia simu ende ukamuombee ili atoe pesa. Mtumishi wa Bwana, mimi niseme ndugu mtangazaji, mimi hata nikienda mtu kumuombea nyumbani kwake huwa sipokei pesa. Asije akadhani kwamba Mungu amemponya kwa sababu ya pesa yake. Amen.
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 Nataka nikujenge katika misingi ya kumpenda Mungu bila pesa. Mungu ni zaidi ya hivi vitu ambavyo vinaonekana. Mungu anahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kujishusha. Mungu anahitaji mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mungu anahitaji mtu ambaye mwenye upendo. Mungu anahitaji mtu mwenye kumpenda. Kwa mimi hata si kwamba huwa siendi, mimi natembea na hospitali na namshukuru Mungu kwenye lile kanisa letu kuna kundi la vijana ambapo wao wanahubiri barabarani. Kuna kundi la vijana wanaotembea mahospitalini. Hizi zote tunazifanya huduma ili kuwafikishia watu ama jamii kuifikia kirahisi kulipata neno la Bwana. Maana maandiko yanasema tena habari njema zitahubiriwa ulimwenguni kote kuwa shuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapowadia. Maana yake nini? Kwamba hakuna mtu atakayeondoka katika ulimwengu huu bila kulisikia neno la Mungu. Biblia sinasema ya kwamba dunia inapita na mambo yake. Yaani kiufupi ni kwamba kila kitu kina muda wake. Nikutolea ushuhuda mmoja, ndugu mtangazaji na wewe mtazamaji, ni kwamba kwenye maisha haya kuna uwezekano umehangaika miaka mingi sana, umepata shida miaka mingi sana. Tunapozungumza somo la unyenyekevu, unaweza ukachukua hatua ili kuweza kumfikia Yesu Kristo. Ungana na mtu mmoja anaitwa Bartimayo, ambaye yeye maandiko yanasema alikuwa ameketi kwenye njia panda, akasikia kelele za watu wakipita, akauliza, "Huyu kuna nini?" Wakamwambia Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Akapaza sauti, Yesu. Maandiko yanasema wale waliotangulia wakamwambia nyamaza. Kuna watu kazi yao ni kumnyamazisha mtu. Yaani kuna watu kazi yao unapokuwa unalalamika una shida, wao ni kukunyamazisha. Anakupa shilingi 10,000 anakuambia vumilia, hata mimi mwenyewe nilipitia hayo. Sasa nitavumilia mpaka lini? Matatizo hayavumiliki, shida haivumiliki. Inatakiwa uzidi kupaza sauti. Yule bwana alizidi kupaza sauti mpaka Yesu aliposikia sauti yake akawaambia wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, akamwambia mwiteni. Wakageuka kuwa mashemasi. Alafu watu walivyokuwa wanafiki, ndugu yangu, wakaenda wakamwambia jipe moyo, Yesu anakuita. Yaani anambia jipe moyo mkuu, Yesu anakuita.
Wakati kule walimnyamazisha.
Wakati walikuwa wanamwambia wakati walikuwa wanamwambia nyamaza. Yaani walimchukulia kwamba huyu kwa namna ambavyo yupo hastahili kusogea mbele za Bwana. Sikiza nikwambie ndugu yangu mtazamaji, kuna uwezekano hata wewe kuna watu wanakunyamazisha, wanakupeleka kusiko sehemu sahihi. Unaposikia somo hili, unaposikia neno hili leo, chukua hatua, njoo kwa Yesu, kwa sababu Yesu ana nafasi kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo yule bwana haikuishia hapo. Yesu aliposema mleteni, wakaenda kumwambia jipe moyo mkuu, wakamwinua. Walipomwinua, yeye kunyamaza, akaanza kupaza sauti. Yesu akauliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia nataka nipate kuona. Yesu akamwambia upewe kuona tena. Nataka nitoe ushuhuda. Kuna mama mmoja amekuja pale kanisani na ni mtoto wa mchungaji. Amepata shida miaka mingi. Anadai yeye alikuwa anashika mimba inatoka. Kwenye ndoa ana miaka 7. Aliwahi kupata mtoto mara moja. Na huyo mtoto alipomzaa alimzaa akiwa na matatizo. Kwa hiyo amehudumia Muhimbili hapa kwa muda wa mwaka mzima. Na mwisho wa siku yule mtoto akafa. Sasa alikuwa akipata mimba, mimba zinatoka. Yeye ni mtu wa kusini huko. Na babake yuko hapa Dar es Salaam, ni mchungaji pia. Sasa naposema hivyo, msinichukulie kwamba ninamaanisha kwamba mchungaji hata mtoto wake anapigwa, kwa hiyo hao wachungaji wengine sio wachungaji. Haiko maana hiyo. Kila mmoja Mungu anamtumia kwa nafasi yake.
Yake.
Amen. Kuna mwingine maandiko yanasema wengine karama ya miujiza, wengine unabii, wengine walimu. Sasa kila mmoja na namna ambavyo Mungu anamtumia. Kwa mfano, hata wewe kama ni mwalimu unajua mimi ni mwalimu. Hata wewe kama ni nabii unajua mimi ni nabii. Hata mimi najua kwenye upande wa miujiza Mungu ananitumia. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Yule mama alipofika, jambo la kwanza tuliabudu naye siku moja, lakini hiyo siku kwa sababu tuna utaratibu baada ya kumaliza ibada kukaa na wageni waliotutembelea. Kwa hiyo alipofika pale tukakaa tukazungumza, akaniambia baba, mimi nimekuja nina shida. Shida gani mwanangu? Akaniambia mimi hapa nilipo ni mjamzito. Huko niliko nimekuja kujificha kwa mamangu mdogo. Akaniambia bwana, na ni mtoto wa mchungaji, lakini mimba huwa zinatoka. Kila nikishika mimba Anasema mimba ya mwisho imetoka ikiwa na miezi 7. Miezi 7 maana yake ni mtu huyo. Ni mtu huyo. Mimi nikamwambia hata kama umezunguka makanisa mengi, lakini hapa umefika. Tunamwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuamini chumvi, hatuamini sabuni, hatuamini vitambaa. Tunamwamini Yesu na neno lake, kama alivyosema, wekeni mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa hiyo wiki iliyokuja, kwa neema ya Mungu, Mungu akanipa neno la unabii. Nikamwambia yule dada, Mungu anasema una mtoto wa kiume. Ikawa ni sehemu ya furaha yake sana. Hivi sasa ninapozungumza na wewe, ana mtoto mwenye miezi 4.
Amina.
Ninachotaka kukuambia kwamba hata kama kuna watu walikuwa wamekunyamazisha kimya, ni wakati wa kuchukua hatua sasa. Unaposikiliza neno hili juu ya vijana, vijana wenye nguvu, na hata kama sio kijana, kwa kipindi cha kijana kinakupa ukombozi wewe, kinakupa neema wewe, kinakupa baraka wewe, kinakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki inaweza kuwa ni sehemu ya uponyaji wa maisha yako. Tuendelee na andiko lingine, kitabu cha Methali 11 na ule mstari wa pili.
Methali 11 sura ya 11 mstari wa pili unasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu,
Na Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu,
bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kijapo kiburi, yani kiburi, yani tabia ya kiburi ni tabia ya shetani. Tabia ya kiburi si tabia ya kimungu. Sasa nikwambie kitu kimoja, yani kwa mfano kama sasa hivi Mungu ametupa neema katika nchi yetu ya Tanzania, tuna shule nchi nzima, kila kata ina shule. Hii tumepata neema kwa sababu tuna vijana ambao wameerevuka sasa. Mara ya kwanza ilikuwa elimu yetu ni darasa la 7, na tunaposikia miaka ya nyuma ilikuwa darasa la 4, sasa hivi ni darasa la 7. Kwa hiyo sasa hivi sio darasa la 7 tena, ni form 4 asilimia kubwa, na wengi wanavuka kwa sababu sasa hivi tumekuwa na utandawazi, tunaelewa umuhimu wa elimu. Lakini pamoja na yote, mimi ninachosikitika kwamba kiburi ni tabia ya shetani. Yaani mtoto akishakuwa amesoma au akienda chuo, kuna mawili, akirudi ameharibika, amekuwa ni mwenye kiburi kupita hata vile ambavyo ulimlea mwenyewe. Mpaka unajiuliza, hivi nimefanya makosa kumpeleka boarding mwanangu? Nimefanya makosa? Kwa nini? Kwa sababu namuona amekuwa na kiburi. Sasa mwisho wa siku ndo anakuja na tabia za ajabu. Mimi ndugu mtangazaji, ninachosikitika ni kwamba kumekuwa na hata ushoga, na nikazungumza mwanzoni kwamba kijana ni jicho la Mungu, kijana ni jicho la taifa, kijana ni jicho la shetani. Sasa unaposikia mashoga sio wazee,
Ni vijana.
Ni vijana. Nini? Nimekutana nao kwenye huduma mimi kabla sijawa mchungaji, ndugu yangu. Yaani nikupe ushuhuda mfupi. Kabla sijawa mchungaji nilipata neema. Nilipata neema ya kwanza kabisa wakati ninazunguka ninafanya huduma huko na huko, kwa sababu nilikuwa ninatembea, ninahubiri barabarani, ninatembea, ninahubiri kwenye mabasi, ninatembea, ninahubiri, ninatembea kwenye mahospitali na waombea. Sasa siku moja Mungu akiwa tayari ashasema na mimi kwamba niwe mchungaji, nimeshasikia sauti, lakini nilikuwa na maisha magumu sana. Kuna uwezekano na mwenzangu na maisha magumu sana, lakini Mungu amesema na wewe, endelea kukaa kwenye mpango wa Mungu, itafika hiyo siku.
Amina.
Nilikuwa na maisha magumu ambaye Ndugu mtangazaji, hauwezi kumwambia mtu, kuna maisha ambayo ukimwambia mtu atakupinga, anakupinga. Alafu nilikuwa na maisha magumu, lakini nilikuwa tayari na nyumba yangu. Kwa kupatikana kwa chakula tu ni changamoto kubwa vibaya mno. Sauti ya Mungu nimeisikia na tayari ninahubiri sehemu mbalimbali. Sasa Mungu alisema na mimi kwa habari ya kufungua kanisa. Mimi nikawa nawaza hili kanisa nitaendaje kwa moja, kanisa linahitaji pesa. Nazungumzia kiburi. Kiburi ni tabia ya kipepo. Nisikilize katika shuhuda zangu. Sasa nikawa nawaza, yani siku moja nikaingia kwenye maombi ya siku 40 ya kufunga. Nilipoingia kwenye maombi ya kufunga, Mungu akasema na mimi, atakuja mtu mwenye mguu mbovu. Alikuwa na baa. Huyu mtu atakupa vitu vya kuanzia, atakupa viti, atakulipia uwanja. Ilichukua muda mrefu, wakati naendelea kumsihi Mungu, nitampata wapi huyo mtu na ni wapi nitafungua huduma. Unajua, unapoifanya kazi ya Mungu unatakiwa ufanye kwa ramani, Mungu akuelekeze ni wapi. Kwa nilichukua muda mrefu kuomba, na kwa sababu Mungu si mwanadamu, utaenda kumuuliza maswali alafu akujibu. Ilichukua muda mrefu sana. Sasa siku moja nikiwa nimelala, akatokea mama mmoja akagonga nyumba. Nafungua mlango, yule mama anapiga magoti chini. Baba, baba, samahani. Kulikuwa kuna walikuja wawili, na maana alienda kumuita mwenzie amsindikize aje pale nyumbani. Samahani bwana, tunatoka kwenye maombi kwenye kanisa fulani, tulikuwa kwenye mkesha, ilikuwa siku ya Ijumaa kama kawaida yetu makanisa ya Kipentekoste, kila siku ya Ijumaa tuna mikesha. Na mimi nilikuwa siku hiyo sijaenda kwenye mkesha, na ilikuwa mida saa 7. Kwa hiyo hata kama ningekuwa nimeenda kwenye mikesha, mara nyingi mikesha yetu inaishia saa 6.
Saa 6.
Kwa hiyo ilikuwa tumesharudi, nimelala, lakini siku hiyo sikwenda. Akaanza kuniambia, bwana, nimetoka kwenye mkesha, mwanangu anaumwa na mapepo yamekataa kutoka, na yanasema saa 9 mtoto yanamuuma, yanamnyonga. Nikamwambia, hebu twende usiku ule ule.
Hapo bado hujawa mchungaji?
Sikuwa mchungaji kwa kweli. Tukaondoka tukaenda nyumbani kwake. Muda ambao alisema yanamnyonga, yani yanamuua yule mtoto, ikabidi yenyewe yaondoke saa 9. Mungu alitenda, alimfungua yule mtoto. Sasa yale mapepo ninachozungumzia kwamba kiburi, amen, eh? Nazungumzia kiburi na ushoga juu ya watoto wetu. Sasa yale mapepo wakati namuombea yenyewe yakawa nasema yule mtoto yamemfanya kuwa shoga. Yule mtoto alikuwa anasoma boarding. Yule ninapokuambia hivi mpaka sasa hivi yule mtoto yuko chuo kikuu.
Amen.
Sasa yule mtoto alikuwa yuko Tanga, alikuwa anasoma boarding. Mwisho wa siku yule mtoto akaingia kwenye kitendo cha ushoga. Yaani kiburi kinazaa nini? Tabia mbaya, na hiyo tabia mbaya inatoka kwa adui shetani.
Shetani.
Unanielewa mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo yule mtoto baada ya hapo Mungu alipokuja kumfungua akapona, ndio tukapata siri kubwa kwamba kumbe huyu mtoto ni shoga, mtoto wa kiume. Lakini baada ya pale yale mapepo yalipotoka na hilo roho ya ushoga ikawa imekoma. Kuna uwezekano ndugu yangu wewe, ndugu mtazamaji, una ndugu zako, una watoto wako wenye tabia za kishoga. Unaposikiliza neno hili, Yesu bado yupo, anaweza kumtoa mtoto mahali ambapo yupo akabadilika akawa sawa na hawa wengine. Chukua hatua sasa kukimbilia ndani ya Yesu. Yesu anatenda kazi, Yesu anaweza, Yesu anabadilisha historia ya maisha yetu.
Mchungaji, naona muda umetutupa mkono kwa siku na somo bado ni zuri, lakini tutakuwa na sehemu ya pili ya hii somo. Ningependa mchungaji, kuna watu wangehitaji kuuliza maswali au watakuwa na wangependa kupata ushauri kutoka kwako, lakini pia kuna ambao wangependa kupata maombi. Ni Itakuwa vizuri kama ukiwatajia namba zako za simu.
Asante sana ndugu mtangazaji, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nitataja namba za simu, lakini pia nitataja jina langu halisi na nitataja mahali ambapo napatikana. Kwa majina kamili naitwa Mchungaji Christopher Mdemu. Tunapatikana kanisa la EAGT Kwembe, mtaa wa Majeshi, Dar es Salaam. Namba yangu ya simu 0659916064. Narudia tena namba ya simu 0659916064. Asante sana.
Nakushukuru mchungaji.
Amen.
Kwako mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na somo zuri, lakini usiondoke. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na somo zuri kwa siku ya leo, ambao tulikuwa na somo linasema kijana na unyenyekevu. Mimi ni Jocelyn Zefania, usiondoke, kaa kwenye TV yako kwa vipindi vinavyofuata.